Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika mubihat as-sala, yanayojuzu ndani ya sala. Leo tutazungumza kuhusu kuua wadudu wa hatari au qatlu al-aswadaini al-hayya wal-aqrab, kuua weusi wawili, kwa maana kwamba wenye kuleta madhara, nyoka na nge. Na sio hao tu ndugu zangu Waislamu, inakisiwa vile vile kila mdudu au kila mnyama yuaddi ila adha, anapelekea kukuletea maudhi na kukuletea matatizo. Wadhalika biaqalli harakatin mumkina, na hivyo ukiua utumie haraka ya chini yao, yani usije ukaua huku na unafanya haraka nyingine, ni suala la kuua tu bas, kisha unaendelea na ibada yako ya sala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, uktulu al-aswadaini fi salati al-hayyata wal-aqraba, waweni weusi wawili wenye kuleta madhara ambao ni nyoka na nge. Lakini kama tulivyosema kwamba sio hawa tu, yoyote yule mnyama, ikiwa mdudu ambaye anaweza kuleta hatari na madhara na matatizo, basi una haki ya kumuua au kumwendea au kumuondoa sehemu husika. Kwa hivyo si jambo ambalo litakutoa katika ibada ya sala au kukubatilisha sala yako ikawa haisihi tena kwa kuua huko, bali ni jambo la kuweza kujikinga na kujihami nafsi yako, kwa sababu bila hivyo anaweza kuletea madhara na matatizo hata ikafika katika hali ya hatari kubwa sana. Na Allah anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala musiingize mikono yenu mukafanya hivyo kwa makusudi mukajiingiza katika tahluka, katika maangamizi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, bila shaka inajuzu tendo hili utakalolifanya, upo katika ibada ya sala, lakini kama tulivyosema biaqalli harakatin mumkina, kwa haraka iliyoko chini kabisa, chini yao, ikiwa kuna uwezekano huo wa kuweza kumuua kwa njia moja tu bila kuzunguka ukampiga piga akachukua muda mrefu, basi fanya. Wallahu a'lamu wa ahkam.